Naomba niponywe na hawa watu. Naomba uniponye na hawa watu. Mwenyezi Mungu nisaidie mimi. Guide me the man who escape the bad people. Guide me. Guide me Allah. Allah guide me. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Subhanallah. Dada umenishtua.
Ah, vipi kaka, mbona unanyatia nyumbani kwako kama unataka kuniibia?
Hapana dadangu, mimi nikwambie tu, wallahi la suli. Mimi ninavyozungumza naye dadangu sio mwizi wala sijanyata kwa ubaya dadangu, mimi ni mtu wa Mungu wallahi.
Mtu wa Mungu? Ina maana wengine ni watu wa shetani. Alafu wewe mtu wa Mungu wa design gani labda? Kunyatia nyumbani kwangu ina maana kunahusiana nini? Ah, vipi? Wewe ni mtu wa Mungu wa dhehebu gani?
Dadangu mimi ni Muislamu na ninavyozungumza na wewe sina hata alama ya wizi wala kongwe na yoyote kwamba inaonyesha mimi ni mwizi. Mimi ni mtu wa Mungu, maana yangu ni Muislamu.
Sasa wewe mtu wa Mungu. Kwa hiyo hapa nyumbani kwangu uko unanyemelea nini?
Hapana dadangu, mimi sijanyata wala nini. Wakati napita hivi nilisikia sauti ya adhana, kwa nikasema ni waulize wenyeji hapa msikiti uko wapi nikapate swala ya Isha. Nilo hapo tu dadangu, si kwa ubaya, wallahi lazim.
Mbona hata sigida una katika paji lako la uso? Au wewe ndio ustazi wa mwezi wa Ramadhani?
Hapana dadangu, unaposema hivi tu ni shehe wa mwezi wa Ramadhani unanikosea dadangu. Mimi ni Muislamu na jina langu kabisa naitwa Ostazi Mambwende bin Mandumba. Nimetokea Kilwa, sehemu moja inaitwa Andeni. Andeni pale kuna msemo unaitwa Mkata, ndio ni hapo nilipotokea dadangu.
Ah, sawa imamu. Sio ustazi, sio imamu. Msikiti hapo nyuma. Mtaa hapo, nyoosha katika njia ile pale kwambia utakuta msikiti.
Ubarikiwe, Mungu akujalie inshallah.
Wewe. Ni wewe tena? Hivi ushawahi kusoma Kiswahili cha darasa la 3? Na ushawahi kusoma Kiswahili cha darasa la 6 wewe?
Dadangu, kwa kweli labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nimesoma mpaka darasa la 7. Wenyewe wauni wanakuambia darasa la masela. Darasa la masela ni darasa ambalo unamaliza darasa la 7 unachukua masizi au unachukua kinyesi unaenda kupaka kwenye nini? Kwenye nani, kwenye ukuta. Kwa hilo ndio darasa la masela, yani maana yake darasa la 7 yani.
Wewe utakuwa una shida. Hivi uliambiwa za mwezi ni ngapi?
Za mwizi ni 40 dadangu, lakini labda nikwambie tu mimi sio mwizi dadangu. Wallahi nakwambia dadangu sio mwizi mimi.
Unajitofahamu, unajizima data eh? Beti low, alafu wewe usifanye kakutilia mwizi hapa.
Hapana dadangu, usinitie mwizi. Nakwambia mimi ni mtu wa Mungu kama nilivyokuambia mara kwanza, mimi naitwa Mambwende. Ni Ostazi Mambwende, Mambwende bin Mandumba. Mimi hapa dadangu. Usinitie mwizi. Kiukweli ni hilo.
Ehe. Wewe ulikuja hapa mara kwanza unatafuta msikiti. Kwa sasa hivi unatafuta kanisa?
Oa kaka, kwa nini tusiwaulize hao?
Oya, sikilizieni hapo.
Wewe hujamuona mshikaji fulani hivi mfupi mfupi kavaa kofia nyeupe?
Ana kikoi hivi.
Kabisa.
Tumemwona ila alikuwa kwenye chochoro hivi hapa nyuma hapa, tulikuwa mimi na mke wangu hapa akapiga kipushi hivi hapo nyuma hapo.
Uhakika?
Naweza kama askari nimemuona ndio.
Kiukweli dadangu, kweli mimi nilikuwa natafuta msikiti, lakini maana kutafuta msikiti nilikuwa nahitaji msikiti kwa ajili ya kuomba hifadhi ya kulala. Lakini baada ya kufika pale msikitini nimekuta milolongo kibao ambayo mimi mwenyewe imenitisha, nikaamua nitafute nyumba yoyote ambayo inaweza kanipa hifadhi ya kulala usiku mmoja ambao ni hapa. Kwa hiyo labda nikwambie dadangu, naomba hifadhi kwa usiku mmoja na kuomba dadangu.
Kwa kweli naijua hiyo. Yaani kiukweli mimi ni Muislamu kama wewe, lakini siwezi nikakusaidia. Tayari mpaka sasa hivi tayari ushanipa maana mashaka. Umekuja hapa unataka msikiti. Mara sasa hivi umekuja unanyatia nyatia tena. Kukupa hifadhi katika nyumba yangu. Kwa kweli hapana, Mwenyezi Mungu mwenyewe atanisamehe.
Dadangu, naomba uniamini kwenye hilo. Naomba mimi uniamini kwenye hilo, nakwambia mimi sio mtu mbaya. Mimi sio mtu mbaya, nasema. Yani narudia tena dadangu, sisi ni Waislamu na huu mwezi ni mwezi wa kuchuma. Usiponisaidia mimi kuupata usingizi usiku wa leo, matatizo nitakayopata yoyote, aidha nikafa au mtu akanidhuru usiku huu, dada, utailipa hiyo dhima, utailipa dadangu. Huu mwezi mtukufu ndo mwezi wa kuchuma.
Wewe kaka wewe. Hivyo nishie kweli wewe? Nisije nikakuhifadhia hapa mwisho wa siku kumbe ni mwizi. Mimi nina kaka yangu. Nitampigia simu moja kuchukua ndo kaenda siku moja tu. Kesho asubuhi utafute pa kwenda. Yaani ndo nitakusaidia kwa hilo tu basi.
Alhamdulillah rabbil alamin. Mungu akulipe dadangu, Mungu akuzidishie hicho ulichotoa dadangu. Inshallah, inshallah dadangu.
Kaka wewe. Ah, vipi? Karibu.
Asante kwema.
Kwema, habari za asubuhi.
Mungu anasaidia, si nyinyi hapa.
Hatujambo. Ah, karibu. Vipi, somo imepanda?
Inapanda dadangu, alhamdulillah. Namshukuru Mungu inapanda vizuri tu na nimeipandisha.
Ah, vipi huko? Kuna mpya gani?
Amna mpya. Amna mpya zaidi ya kuja kukushukuru dadangu, asante sana. Mungu akuzidishie sana dadangu. Kiukweli huyo Waswahili anasema akupe vya mbele na akupe vya nyuma, riziki za mbele na riziki za nyuma. Mungu akujalie dadangu, alhamdulillah. Na nikwambie tu dadangu, mimi kwa usiku ule usingenisaidia, sijui ningelala wapi, sijui ningefuturu wapi, na sijui ningefanyaje dadangu, ila Mungu akujalie dadangu.
Amina, usijali. Hivi kaka, samahani, naomba nikuulize. Hivi ni mzaliwa wa wapi? Na unatokea wapi? Mkazi wa wapi? Mbona nakuuliza hivyo kwa sababu hukuja na begi kuashiria kuwa unatoka safarini.
Mimi nikwambie ukweli tu dadangu, mimi ni mzaliwa wa Kilwa, ila nimekulia sana mjini Tanga, sehemu moja inaitwa Handeni. Handeni pale kuna kitongoji kinaitwa Mkata. Mkata kuna kitongoji kinaitwa Mazingara. Mazingara mimi ndio nimekulia miaka yangu yote 23 nimekulia pale. Na nimekuja huku kutafuta elimu ya dini dada. Na namshukuru Mungu nimefika vizuri, ila kwa bahati mbaya muda ule pale unaniona nimetoka kuporwa begi langu ambayo ina kila kitu ndani.
Pole sana kaka yangu. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.
Inshallah, amina.
Kwa hiyo tayari ushapata sehemu ya kwenda kuishi au tena kuishi hapo ambapo unaenda kusomea elimu yako ya dini?
Dadangu, Nikwambie tu ukweli, hapo ndo mtihani ulipo. Ninapozungumza na wewe sina kumi kipande. Ninapozungumza ni sina pa kulala, sina pa kuishi. Hapa najiulizaje, naanzaje maisha mapya kwenye huu mji? Yaani kiukweli sina pa kuanzia dadangu.
Basi pole kakaangu, Mwenyezi Mungu atazidi kufanyia wepesi. Alafu jisikie hapa ni kama nyumbani. Nakupa uhuru. Utakapofunga njoo ufutulie hapa nyumbani. Yaani usijisikie vibaya wala kitu gani, kwa sababu hapo mwanzo kuna, yaani kwa kifupi niko na mashaka tu na wewe. Kwa hiyo usijali kakaangu. Huu ndio mwanzo wa kufahamiana.
Dada, Mungu akubariki sana dadangu.
Usijali kakaangu.
Ubarikiwe dadangu. Kama una mtoto upate watoto, kama una mume upate mume dadangu, uolewe ndoa ya kifahari kama ya Misa na Aziz Ki. Mungu akujalie dadangu. Alhamdulillah rabbil alamin. Haya.
Haya, karibu kaka. Mimi niko hapa napika pika.
Asante dadangu. Haina tabu.
Andaa watu, wanatakiwa watu wawe wengi. Yule atafutulisha pale. Watu wawe wengi sana kwa sababu wakiwa wachache vyakula vitabaki pale, vitamwagwa. Wewe andaa watu wengi kama unavyojua pale. Ni pale pale msikitini kwa Mgwami. Pale pale. Wewe andaa watu wawe wengi tu. Hakikisha watu wawe wengi kwa sababu ili ile futuru pale ifutulike yote. Yaani wewe ondoa wasiwasi, kwani wewe humjui? Ondoa wasiwasi. Wewe andaa watu wawe wengi. Kwa sababu pale ninapokuambia washaandaa, kuna tambi pale, kuna miogo pale, kuna samaki pale, kuna tende, kuna juisi pale ya tende, paka maziwa pale hapo. Andaa watu wawe wengi ndugu yangu. Wewe andaa.
Makubwa. Kweli saumu kali. Kaka. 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 Nimefaa kuendesha magari kabisa hapa.
Leo yani chungu kimenichukua leo.
Saa 8 yote hii unaendesha magari hapo kaka kweli?
Saa 8. Toba, muda kumbe uendi.
Kwani mara saa ngapi hapo?
Unajua mimi nimelala saa 7:30 nakuja kuamka saa 8.
Uone jua kabisa hivi.
Kumbe saa 8. Jamani, mwezi wa Ramadhani muda uendi. Mimi nikajua saa 12 unaniamsha nifuturu.
Pole kakake. Basi sawa. Mimi nimekuja kuaga hapa. Naelekea hapo sokoni kwenda kufumia vitu nije nipike. Unajua muda wenyewe ndio huu.
Unaenda sokoni. Sawa. Alafu leo kuna iftari hapo nataka magimbi yawe mengi, alafu na miogo iwe mingi.
Nichanganye nani nayo magimbi?
Alafu kingine natakaje ujue uniwekee mtama. Sio mtama mtama, pilipili mtama.
Pilipili manga.
Manga pilipili kitanga zaidi.
Tanga. Mimi ninavyonitajia pilipili mtama mimi nataka unanichanganya. Mimi najua pilipili manga. Kwa hiyo jua hilo hata sijaenda kwa kena vindimu kwa mbali. Kwa hiyo usijali. Baadaye kaka.
Aya. Huu ndo muda wa kujitetea sasa hapa. Mfanye kaze kaze swaumu. Sema utu uzima uonekane hujafunga.
Kaka.